Naibu wa Rais William Ruto amepuuzilia mbali mikutano za mabwenyenye wa eneo la Mlima Kenya ya kutafuta atakayewania urais mwaka ujao, akisema kwamba mikutano hiyo inaashiria madharau kwa wananchi wa kawaida, akidai ni kana kwamba hawana usemi katika uongozi.
Haya yanawadia huku siasa za Mlima Kenya zikiendelea kuzua hisia tofauti nchini.
Ni baada ya kundi la wakfu wa Mlima Kenya kukamilisha mikutano na kinara wa ODM Raila Odinga na kisha baadaye viongozi wa muungano wa One Kenya Alliance na kusema kuwa hivi karibuni watatangaza watakayemuunga mkono katika kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao.
Harambee!
Naibu wa Rais William Ruto, ambaye wikendi hii alikuwa akipigia debe azma yake ya urais katika kaunti ya Laikipia, amewakashifu akishikilia kuwa harakati zao zitaambulia patupu.
Ati wanasema nyinyi hamuna uwezo wa kuamua. Ati wamepeleka watu kwa hoteli ati kufanyia interview ati mtu ambaye atakuwa rais mwaka ujao. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nanyuki, mlituma hao mabwenyenye kwenye hoteli ati waende wafanyie watu interview ya kuwa rais? Mliwatuma? Ni wao wataamua kwa hoteli ama nyinyi mtaamua hapa?
Kundi la MKF linalojumuisha matajiri wa eneo la Mlima Kenya lilialika viongozi wanaoegemea mrengo wa handsheki kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga pekee, licha ya kuwa pia Ruto ana azma ya urais.
Stop the nonsense. Even though you want a president who will protect the wealth that some of us have, but the citizens of Kenya want a president who will first prioritize the creation of jobs for millions of young people in Kenya.
Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi, ambaye pia ni msemaji wa Mlima Kenya, anaunga mkono Ruto katika swala hilo.
Pale kwa hoteli mnakula mikate pale na ma sausage na bacon, alafu nasema sisi tuko namna hii. Sio ni madharau mengi sana? Wale wazee tunawaheshimu na tunawaombea Mungu aendelee kuwabariki vile amewabariki, lakini tafadhali pea mwananchi heshima yake. Waacha mwananchi aamue vile atataka Kenya iendelezwe.
Wabunge walioandamana na Ruto wameapa kusitisha juhudi za MKF.
Mashamba ni yao, duka ni zao, pesa ni yao, lakini sisi hapana mali yao.
Lakini waziri wa kilimo Peter Munya amedai kuwa Ruto ana utapeli kwa kuahidi yaliyomshinda kufanya serikalini.
Kwani tutaelekea bure? Hatutaipeana kama moto ile naombwa asubuhi ama chumvi.
What we want to achieve is not a hustling nation. We want to achieve a thriving nation.
Mabwanyenye wa wakfu wa Mlima Kenya wanatarajiwa kutangaza mgombeaji wa urais wanayependekeza hivi karibuni katika mkutano almaarufu Limuru 3. Vincent Oduor, NTV.